Leo nimekuja maalumu na nimeanza ziara ya kukagua miradi inayotendeka ndani ya mkoa wetu chini ya ufadhili wa serikali kuu. Tunao miradi ya aina tatu. Tunao miradi inayofadhiliwa na serikali kuu, tunao miradi inayofadhiliwa na own source kwa maana ya kila manispaa, lakini tunao miradi michache tunapata ufadhili kutoka kwa wadau wa maendeleo, inaweza kwa wadau wa ndani au wa nje. Lakini wiki hii na wiki inayokuja itakuwa ni wiki ya kukagua miradi yote ambayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameitolea pesa. Na hii miradi chimbuko lake ni kero na matatizo ya wananchi. Kama hapa tunavyoona, wilaya mpya ya Kigamboni ni wilaya ambayo haina hospitali ya wilaya. Kwa kuanzishwa wilaya, rais akaona ni vyema atenge fedha bilioni 1.5 ili kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Kigamboni hawapati mateso tena ya kuvuka pandoni kutafuta huduma. Lakini kama vile haitoshi, ametoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vikubwa vinavyoweza kufanya mpaka operation na kulaza wakina mama na wagonjwa wengine. Katika wilaya hii vinajengwa vitatu, na ukienda Kimbiji utaona na baadhi ya maeneo mengine miradi inaendelea kutekelezeka. Sasa leo nimekuja maalum kwa ajili ya kukagua maendeleo ya hii miradi. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, miradi hii inatokana na matatizo ya wananchi. Pale wananchi wanapokuwa na matatizo, kupitia baraza la madiwani au kupitia wabunge, wanapaza sauti kumfikishia rais. Lakini namba nyingine ni kupitia Chama cha Mapinduzi kinachopita kwenye kila mtaa na kata na kaya na kubaini ya kwamba kuna changamoto ya jambo fulani kwenye mtaa fulani, kata fulani au wilaya fulani. Kupitia uongozi wa chama nao unapeleka mapendekezo kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na hatimaye wanaomba serikali ifanyie kazi. Serikali inapopokea yale maombi au rais wetu anapokea yale maombi, kinachofanyika sasa ni kutafuta fedha, na ikipatikana fedha inaletwa ili kile kilichokuwa kinawasumbua wananchi, tatizo lilokuwa na wananchi lipate ufumbuzi wa kudumu na wananchi waendelee kunufaika. Kwa moja eneo ambalo tunaanza nalo ni hili. Nimefurahishwa sana na kasi inayoendelea ujenzi wa hospitali ya wilaya katika wilaya ya Kigamboni. Mtakumbuka nilikabidhi cheki kwa wilaya mbili, Ilala pamoja na Kigamboni, zenye thamani ya bilioni 3, maana 1.5 kwa Ilala na 1.5 kwa Kigamboni. Na DC wetu huyu alikuwepo, ndio alipokea, na nikawapa deadline ya kwamba mwezi wa 6 tarehe 30 nataka majengo yote 7 yawe yameshakamilika na nikabidhiwe hospitali ya wilaya kwa ajili ya kuomba uongozi wa juu uje uzindue na wananchi wa Kigamboni waishi yale maisha waliokuwa wanayataka na walioahidiwa na rais wetu 2015 wakati anaomba ridhaa. Kasi walionayo ni kubwa, na mimi naamini ya kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 watakuwa wamekamilisha, na nimewaambia waongeze spidi zaidi, isifike hatua wakalazimika kunyang'anywa mradi tukabidhi mwanajeshi. Tungetamani wao wawe ndio wanajeshi wenyewe wa kuhakikisha kwamba Kigamboni na hospitali inakamilika na wananchi wa Kigamboni wanapata huduma za afya bila kuwa na usumbufu wowote ule. Kwa hiyo najua DC yupo na ndio anaendelea kuchakalika, na hakuna cha Jumamosi, hakuna cha Jumapili. Na wakipata fursa wafunge umeme, wafanye usiku na mchana, sababu huwezi kukaa eneo lipo, fedha ipo, alafu mwisho wa siku wananchi wanaendelea kutabika bila kupata huduma yote ya afya. Kwa naamini ya kwamba kwa mradi huu kasi itakwenda vizuri, na DC endelea kuchapa kazi na kusimamia usiku na mchana, DMO pamoja na msimamizi na mwenyekiti wetu wa mradi. Huu mradi ni wa kwetu, huu mradi ni wa wananchi wetu, huu mradi ni wa Watanzania wenzetu, bila kujali dini, kabila, chama wala kipato, elimu, bali sote tunapaswa kuungana ili kuhakikisha tumepata matokeo yale ambayo rais wetu anatarajia. Anafanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Magufuli. Anaenda kuangalia ujenzi wa jengo la manispaa, tunaenda kuangalia pia ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Lengo ni kuhakikisha hii miradi yote huu tulionao wa afya tunatumia force account. Maana pesa ikija sisi wenyewe tunaenda moja kwa moja, na ndio maana unaweza kaona gharama inakuwa ni kidogo, Na matokeo ni makubwa. Sasa kuna miradi pale tunaenda kuiangalia ambayo inasimamiwa na ndugu zetu wa TBA. Tunataka tuangalie nao spidi yao kama wanakwenda kwa spidi nzuri. Kama spidi sio nzuri, tutafanya maamuzi ndani ya wiki ijayo kuona namna gani ile miradi inakamilika kwa wakati. Lakini naomba niwaambie wana Ilala, naendelea kutokufurahishwa na mwenendo wa namna wanavyosimamia miradi ya maendeleo. Na namtaka mkurugenzi aitishe baraza la dharura siku ya Jumanne. Nataka kukutana madiwani waniambie kama wanataka maendeleo au hawataki. Ili nimpelekee Mheshimiwa Rais Magufuli mapendekezo ya kuvunja lile baraza na kuwapa nafasi nyingine wananchi. Moja ya sababu kubwa, miradi yote ya maendeleo inasuasua katika wilaya ya Ilala, jambo linalofedhesha sana. Nimesema hapo mwanzo, matatizo ya wananchi ndio yanayopelekea rais wetu ataabike kutafuta pesa. Na wakati tunayaona matatizo, manake tumeyatengenezea mpango kazi. Sasa hivi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mfahamu, pesa rais aishatoa kupitia World Bank bilioni 14 kwa ajili ya ujenzi wa mifereji pamoja na mto Msimbazi, ili mvua ikitokea wananchi wasife tena. Rais Magufuli hataki maafa katika wilaya ya Ilala, lakini pamoja na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kaishatenga fedha bilioni 14. Madiwani wa Ilala wanabaki kubishana tu namna ya kumpata mkandarasi. Manake leo hii mafuriko yakitokea watu wanakufa na fedha zipo za kujenga mtaro pamoja na mto Msimbazi, jambo ambalo haliwezi kukubalika. Nimemwelekeza watendaji wangu pale ofisini, mkurugenzi aitishe baraza la madiwani la dharura, wanieleze kwa nini hawataki kujenga huu mradi wa mto Msimbazi ambao pesa zipo. Na kama kweli walichaguliwa na wananchi, wanajisikia fahari gani wananchi kutokuwatumikia na kuwaletea maendeleo? Na kama shida yao ni siasa, kwa nini wanapinga miradi ya maendeleo yenye tija kwa wananchi? Wanaona fahari gani wananchi kuendelea kufa na kulia na mafuriko ya mto Msimbazi wakati rais wao Magufuli alishatenga pesa bilioni 14? Nimeona mradi wa machinjio ulivyosuasua. Nimeona mradi wa soko la Kisutu unavyosuasua. Sasa wanaingia kwenye mradi mwingine wa mafuriko, wanataka Watanzania wanaoishi Ilala wafe. Jambo hili siwezi kulikubali. Jumanne nakutana madiwani wanieleze, na ikiwezekana tutavunja baraza au tutabadilisha mfumo wabaki kama rubber stamp, kazi ifanywe na watu wengine. Tuende kwenye mradi mwingine.